Kanisa halisemi mtu asitoe.
You are not connected.
Stupid.
Something is wrong there.
Huwezi kuja ututukane utukane hii.
Is it biblical?
Kwani sisi ni watoto?
Just a question.
We are not children.
Kila mtu Kenya ni kama ako na pepo.
Kweli tuna pepo mbaya?
Mbona tuliona mkirudisha 5 million zenye mlipewa?
Anatupatia ya nini?
Look at you.
Ni ya nini?
Hata ingawa niko pande yenyu, hapo pa kukataa pesa mliniangusha tu sana.
Kama angekuja na unga, labda tungesema tutakula.
Imagine hizo pesa ni ushuru yetu, so hamfai kuzikataa virahisi hivyo.
Na unakuja kupeana milioni 5 baada ya kutukana kanisa.
Fikisha hapo.
Yaani siku hizi kanisani kuna pesa hadi wanakataa zingine.
Kanisa halisemi mtu asitoe.
Na mbona tuliona mkirudisha 5 million zenye mlipewa?
Ni mtu asije akatoa ili atununue.
What type of nonsense be this?
Kuchukua pesa haimaanishi mmenunuliwa. We namna gani bana?
Anatupatia ya nini?
Jesus.
Ni ya nini?
Pesa mlipewa ndio mmalize shida mlikuwa nazo kanisani.
Situkae bila.
Imagine hizo pesa ni ushuru yetu.
Na lie.
So hamfai kuzikataa virahisi hivyo.
Kama angekuja na unga, labda tungesema tutakula.
My God.
Hata ingawa niko pande yenyu, hapo pa kukataa pesa mliniangusha tu sana.
What the hell?
Na unakuja kupeana milioni 5 baada ya kutukana kanisa.
Yes, of course.
Matusi siyo shida. Pesa muhimu siku zote.
That is stupid.
What?
That is stupid.
Wewe haja yako ni kupata pesa ya matumizi ama kuzingatia matusi?
Huwezi kuja ututukane, utukane hii, utukane, alafu kesho unakuja utuambie shikeni hii.
My God.
Kwani sisi ni watoto?
Yes.
We are not children.
Wewe unajua aje hiyo matusi mnasema kama ilikuwa yenyu?
Tumeambiwa.
Mliambiwa nini haswa ndio niwaelewe vizuri?
Tuna pepo mbaya.
What?
Tuna pepo mbaya.
What did you say?
Tuna pepo.
Pepo gani hii wewe unaongelea? Koza hatujasikia wakisema kanisa lina mapepo.
Ile pepo ilipiga Rigathi Gachagua.
Ala. Haya nayo ni mageni kusema tu ukweli.
Kweli tuna pepo mbaya? Wangapi wanasema tuna pepo mbaya?
Mimi kuna venye siwaelewi vizuri. Ni nani huyu ako na mapepo?
Kila mtu Kenya ni kama ako na pepo.
Get to know each other with who?
Ni sawa basi. Lakini hii pepo imekosea nini watu?
Na hii pepo ndio iliondoa Rigathi.
Exactly.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Hii mambo mmeanza kuongea haina mbele wala nyuma.
Ilianzia hapo.
Alafu unataka kuniambia ati hawa manabii wetu wote hawakugundua kuna kasoro mapema?
Sisi tulikuwa tumeona hiyo pepo mbeleni.
Yeah! Kama ni hivyo, mbona hamkujulisha watu wote wakae wakijua?
Hawakutusikia.
Sasa kumbe nchi yetu iko kwa shida sana wakati huu.
Hii pepo imetoka wapi?
Nyinyi wahubiri ndio mnafaa kujua, cause tunawategemea kiroho.
Tusipojua inatoka wapi, tutaangamika sana.
Enda pole pole. Jesus!
Sasa kazi yenyu ni nini kama hamuwezi jukumika venye inafaa?
Kwa hivyo tukiona kuna pepo inapiga mambo mpaka kanisani, ilianzia na Rigathi.
Heri sasa hii ya mapepo. Nimesikia kuna jamaa amegongewa na ex.
Mahali umewahi kugongewa, you can gogewa another.
Wewe utakasirisha watu, nyamaza please.
Na mimi huwa naambia single mothers, mtu yule alikupatia mtoto, Hata kama ukimuona saa hii unaona ako na bebe ni shaitani, na ukiongea huwa unasema kwani haja kufa.
Continue.
Huyo mtu akinyenyekea akuje kwako, bebe namba 2 atakuja.
Sasa Apostle, mbona hii information yote unakuanga umeiweka all this time?
Niliuliza madamu mmoja ambaye alipata bebe namba 4. Nikamuuliza, nikai bwana ate wewe uko namna gani? 4.
I go hustle abeg.
Akaniambia ya kwanza alikuja akamdanganya akapata yes, lakini ya pili alikuja kuapologize kwa sababu ya hiyo ya kwanza.
Chai. Chai.
Mimi siwezi fanya hivyo, heri nitulie tu hapa kwenye niko.
Hata kuna wanaume unaangalia hivi unashindwa alipataje mke mzuri namna hii.
Kwani yeye hafai kuwa naye ama wewe unajaribu kusema nini?
Maana ni subua.
Wewe umejuaje yeye ni sumbua na hata hamjaipatana?
Anasubua watu wote.
Hapo wewe unamuonea, mbona mimi hajai nisumbua ndio nijue unasema ukweli?
Mpaka watu wakisikia amegojeka wanasema asante kwa Mungu.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Ama kuna venye wewe ulikosana na huyu jamaa na sisi hatujui ndio sababu unaongea hivi kumhusu?
Haujawahi kusikia mtu amekufa watu wanasema atukuzwe Bwana? Amefurahi. I trust hata nitaenda kudhibitisha amezikwa. Niliuliza mtu mmoja kwa mazishi, maana nisikia ameongea hivyo. Nikamwambia wewe umekuja kwa mazishi? Akaniambia kuhakikisha atafufuka.
Hold it, hold it.
Wanaume,
Yes, Apostle sema na kusikia.
hapana tafutia mke wako msichana wa kazi.
Madness na you dey suffer from.
Na kama hana uwezo ama yeye ni mgonjwa?
Utafuja ndoa. Na nyinyi wa mama, wewe kwani ni mvivu namna gani unatafutiwa msichana wa kazi na mzee?
Oh my God.
Unatafuta tu cause unataka asaidie mama asichoke sana.
Sasa mzee kama mimi nikitafuta msichana wa kazi nitaangalia nini? Kifua na huko nyuma.
What?
Nitaangalia kifua na huko nyuma.
Apostle, hiyo itakuwa ukosefu wa heshima na tabia mbaya.
Hakuna kitu kingine. Sasa utaangalia nini ingine mzee?
Mimi hata siwezi shughulika na yeye kwa sababu kazi yake itakuwa kusaidia mama.
Unatafuta msichana wa kazi, halafu sasa unachukua simu ya msichana wa kazi, mnapigiana. Halo, dia umetengeneza nini leo jioni?
Hapo hakuna makosa, si ni kujua tu utakula nini ukifika nyumbani.
Sasa hii ni ndoa unataka kuangusha.
Wewe ulisikia wapi?
Wewe uko na wrong information cause mimi sijawahi shuhudia hii vitu wewe unaongea.
Ndoa zimevunjika siku hizi kwa sababu watu wengi ni macontroller.
Nowadays ni lazima ukuwe very careful. Ukiangukia wrong number utatii.
Unaoa madam, kumbe kwao ni first born. Wewe ni first born. Mnakutana kwa nyumba, macontroller wawili wanaangaliana.
Akinilemea si nitatafuta usaidizi kutoka kwa chifu.
Hiyo hata chifu akikuja itawashana.
Shut up.
Hata chifu akikuja lale huko. Kwa sababu kila mtu ni control.
Mimi sidhani ukihusisha utawala bado ata misbehave hivyo.
Hao watu hauwezi kuwasaidia wawe na ndoa.
Hiyo perception yako ni mbaya sana, hata inaweza fanya vijana waogope hii maneno.
Na kama mwanamke ni controller, akienda kutembea kwao, ni nani anakuja kwa mlango? Ni madam. Mzee ako hapo ndani akisema, oh, mmekuja mkitaka kwenda ita mama yenu umwambie wageni wanasema wanataka kwenda. Controller inakuja, haiya, hamtaenda, wewe leta chai.
Wewe ni kama kilikuramba, hii experience yako iko above average. Asanteni guys, hapo ndio tumefika mwisho ya video ya leo. We'll be back tomorrow. Keep it here. Remember to turn on the notification bell for latest updates. Keep subscribing, keep sharing, keep commenting. Thank you for all your support. Have a very nice December.